I just want you to go very brief because it was just an introduction.
Okay.
The discussion is not yet because I want to give the mic to Sasaka.
Okay.
So I want you just, it's like an introduction. What's on your opinion for giving us that verse?
My opinion in that verse, it says, all the scripture which is inspired, it is for correction, correcting, and in righteousness.
So in short, is the Bible God's word or is it not God's word?
All the scripture in the Bible, it's God's word.
All the scriptures, that's what I wanted.
All the scriptures,
So in your opinion, all the scriptures in the Bible is God's word.
it's God's word. Yeah.
Haya.
Which God inspired through men.
Sawa, patie basi ndugu yangu pale. So I think the point is clear here. The discussion is open. Then,
Yes.
you want us to discuss about the Bible. Our Christian Vincent says, in his opinion, the Bible is all inspired, so it's God's word. Before you give your opinion on that, I want to extend this mic. I want to give it to
Endelea. Endelea.
Sasaka.
Endelea.
Because you know Sasaka is better in English than me. Mi Kiswahili niko sawa na mambo mengine, lakini katika Kizungu siko.
Endelea.
Kwa hiyo Sasaka, mimi nakupa tu.
Endelea. Endelea. Endelea.
Mimi nakupa.
Chukua hapo kidogo. Endelea kidogo.
Haya, basi niambie niendelee kidogo dakika 5. So, then I think you've had Vincent. Vincent has read a verse from the Bible, and he said concerning the verse, he believed that
Huyu Msudanese kwangu huwa ananiboesha mkanange. Mimi sijui kuongea naye amepoa.
the Bible is all inspired. So what's on your opinion on the Bible? Is it God's word? Is it truly God's word? Is it inspired? What's your opinion? I want to hear about it.
All right, here it is.
Uh-huh.
Yeah. To anybody who calls himself a Muslim or a Christian.
Mm-hmm. Mm.
And I'm zeroing on our people here called Christians.
Uh-huh.
They say they talk about the Bible always, but when they are asked here, they don't even answer any question.
Mm-hmm. Mm. Uh-huh.
They are
Waislamu takbir. Anasema Wakristo siku zote wanazungumzia Biblia, lakini wakiulizwa chochote hawajibu hata swali moja.
right? And this is what we discovered here.
Aha.
Now our Christians here, three of them or four, none of them has given a satisfactory answer.
Aha. Yeah, that's true.
Right?
And every day we are asking them, they're not giving any satisfactory answer.
Now, no.
We have never had.
Yes.
Uh-huh.
Now, who are these people?
Mm.
These people were once in the house of Jacob,
Basi hajajua, basi ndanamenya
Uh-huh.
but they fled,
kamundu kau gathi
They
they
kuruta karera.
fled, they ran away.
ran away, and told the world that we are free from the law of God.
Akamwira. Lakini sasa sijui kama ameona kama akileta.
Uh-huh.
Now, a person who is free from the law of God, do you think he will know what's inside the Bible?
Oka haha akauga ati ciakwa ciĩ kwĩtĩo ndathi kũruta
No, he won't.
He will not, of course.
He won't because
What are they?
Wamepiga ngeta na
They are just like animals.
sijui kama hajaona venye
Sio mimi Vincent, eh?
Yes.
Anasema na ni kweli. That's true.
jana na leo.
Kwa sababu mwanadamu anapewa sheria.
Simu yangu hapa mbele ya watu nimecharge nitakupea.
Everybody, you must follow the law. In any country, in the school, in any institution, in the government institution, there must be laws. So to God, there must be law. The problem with the Christian, they say they are not following the law. They are just free.
Yes.
And the animals are not following the law, so they resemble the animals in that respect. It's not me, not my words, it's the word of them, and that's true.
Yeah, these are my words and they are correct.
Uh-huh. They are correct.
Yes.
And you have no apologies to make.
There's no one at all. All right?
All right.
Now, here it is.
Uh-huh. Mm-hmm.
We have the Bible. Bible, of course, Bible in English.
Bible. Uh-huh.
Biblios in Greek.
Yes.
A Kitab in Arabic.
Al-Kitab in Arabic.
Yes.
But I think it's Al-Kitab. The Al-Kitab is just the book. And many books are called the Al-Kitab.
Yes.
Even the Holy Quran is called the Al-Kitab.
Yes.
I think Kitab al-Muqaddasa, that's the proper name.
Concerning only what you call a Kitab, that the Bible in English, Biblios in Greek, and Kitab in Arabic.
Uh-huh. Uh-huh. In English. Uh-huh.
And that's why in the Quran, they call those who are Jews and Christians Ahlul Kitab.
Uh-huh. Mm-hmm. Uh-huh. Ahlul Kitab.
Ahlul Kitab.
The people of the book.
Yeah, people of the book. And what's the book actually?
Uh-huh.
The book in the Bible, we don't find the name Bible.
Uh-huh.
We use scripture. It's called scripture.
Wait, wait, wait. Wait, wait, wait.
Yes.
So, The Holy Quran calls the Bible Al-Kitab because it says Ahl Al-Kitab, the people of the book.
Al-Kitab, yes. Ahlul Kitab, yeah, people of the book, yes.
Okay.
And what's that book?
And in the Bible itself, the name Bible is not there.
Mm-hmm. No, it's not in the book.
It's only found the name Scripture.
Yes, scriptures, yes.
So the correct name of the Bible should be the Scriptures, not the Bible.
Yes, scriptures, yes. No. Bible just in English.
Umesikia Vincent?
In English only.
Usifanye usikii. Biblia ilikuwa haifai kuitwa Biblia. Biblia ilikuwa inafaa kuitwa the Scriptures period, kwa sababu ndio inapatikana ndani. Qur'ani inafaa kuitwa Qur'ani kwa sababu Qur'ani, neno Qur'ani iko wapi? Ndani ya Qur'ani. Ushaona eh? Kwa hiyo nafikiri hapa ndeng tushamuelewa. So the Bible is in the Holy Bible, the name Bible is not found. What is on the Bible is the scripture.
It's not found. The scriptures, yeah, and we can prove that it is there.
You can prove, huh? Do you have any verse to prove?
Yes.
Because we want to hear about it and then we give to Vincent to hear from him now. Kumbe Biblia haina Biblia, iko na scriptures. Kwa hiyo pale juu ilikuwa inafaa iandikwa Holy Scriptures. Na nafikiri kuna Biblia zingine waandikangi Holy Bible, iko kadhaa. I don't know ni ya nini gani itakuja naye. Inaitwa the Holy Scriptures kuisha, because ndani kuna kitu inaitwa scripture. Unaona, lakini Quran iko na nini?
Matthew, that's all.
Matthew
We have Matthew chapter 4. Matthew chapter 4.
chapter 4.
Matthew chapter 4. Verses.
Jamaa mwingine huyu Mtanzania tu kizungu.
Matthew chapter 4.
Matthew chapter 4.
Pia huyu Mkamba ni walame na Kikamba kidogo nitakosa.
Verses 2 to 4.
Nasema hakuna Wakamba Waislamu.
Okay, verses 24. So this,
2, no, 2 to 4.
Haya, ulikuwa umefika?
verses 2 to 4.
Yes.
Nilikuwa nimeingia hapa tunaongea naye.
Okay, so may you read for us that. Matthew chapter 2.
And chapter 2, chapter 4, verse 2 to 4. And when he had fasted for 40 days and 40 nights, afterwards he was hungry. Now, when the tempter came to him, he said, "If you are the Son of God, command that these stones become bread." But he answered and said, "It is written, man shall not live by bread alone, but every word that proceeded from the mouth of God." Huh? Scripture. Matthew, is it Matthew chapter 4?
Matthew chapter 4.
Verse chapter 4, verse 2.
There is an English Bible there, then you can also read. Ama msaidie nani Ali. Kwa sababu anasema kwamba the name the Bible is not in the Bible but the name scripture is there. Kwa hiyo nataka kuprove with this verse. Si kwamba maneno yanatoka katika kichwa. Kwa hiyo kesho tukija kwambia Holy Bible tunajua uongo, lakini Qur'ani iko ndani. Inna nahnu nazalna hadha alquran tanzila. Iko aya nyingi. Unaona?
Matthew chapter 4, verses 2 to 4.
Haya.
Matthew chapter 4, verses 2 to 4. And when he had fasted 40 days and 40 nights, he was afterward hungry.
Twende.
And when the tempter came to him, he said, "If you are the Son of God, command that the stones be made bread.
Sawa. Yeah. Sawa.
Command that these stones be made bread."
Twende.
But he answered and said, "It is written, man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds out of the mouth of God."
Twende.
All right, it's all right.
Haya, mpe.
Now, all right. To stand, we are not forgetting it. The scripture in this place. Let me take out this Bible and see whether it's there or not.
Okay. Okay. Then anasema katika Biblia inaitwa gani? Nani? Inaitwa ni unaona Holy Bible haiko ndani.
No, hii inaitwa Holy Bible, King James Version. King James Version.
Maana kuna so many versions of the Bible. Kuna Holy Bible, kuna King James Version, kuna New International Version.
Kuna African Bible,
There's so many versions of the Bible. So in this version, the Holy Bible, the name scripture is not found there.
kuna Clemens Bible,
Kwa hiyo anatafuta in another version. Kwa hiyo tuangalie kwa version yake inasemaje, alafu akishasoma tumpatie Vincent naye tusikie anasemaje kuhusu hiyo maneno. Je, ni kweli anakubali kwamba the name Bible haiko na kwamba iliyoko ni scripture? Na kuanzia leo tukipata kitabu juu na jina imeandikwa Holy Bible tunafuta, tunaweka Holy Scripture, not Holy Bible, because the name Bible is not found inside there. Kumbe naweza ongea Kizungu ala.
ama hata Kiingereza.
Yaani unajua ukishashikwa hapo hivyo utaongea tu. Oh, ujiona mtu anasikia nini kiu na hajaongea Kiswahili anajikaza mpaka anatamka jina, anataka maji. Unafikiri mchezo?
All right, all right. The temptation of Jesus.
Ndio hii sasa.
Then the Spirit led Jesus into the desert to be tempted by the devil.
Twende. Haya.
After spending 40 days and nights without food, Jesus was hungry.
Hey. Yes. Mm-hmm. Yeah.
Then the devil came to him and said, "If you are God's son, order these stones to turn into bread."
Mm. Uh-huh. Okay.
But Jesus answered, "The scripture says,
The scripture says. The scripture says.
no, the scripture says, man cannot live on bread alone, but needs every word that God speaks."
So, uh-huh. Okay. Okay.
So the word is scripture is here.
The word scripture is there.
We can go to the scripture.
Mm.
Now we can go.
So I think you have proven beyond any reasonable doubt.
Any reasonable doubt, eh?
Okay. Kwa hiyo sasa tunampatia sasa nani? Vincent. Vincent.
What you gonna say, Vincent?
Chukua mic. Vincent.
Eh?
Nafikiria kitu kama ni nyeupe tunakubali. Ndio usomi. Na kama si nyeupe ni nyeusi tunakubali ni nyeusi. Then anasema the name Bible is not found in the Bible. Unakubali unakataa?
Hata si ndio nilikuwa nimesema nikianza.
Oh, kwa
Nilisema nikianza ya kuwa nikianza nilikuwa na make your statement, nilikuwa najua tunaenda wapi. Nilikuwa nasema hivi, jina Biblia ndani ya Biblia hakuna.
haiko. Very good.
Nikasema jina Biblia inakuja kwa jina lingine inasema Biblos.
Ndani ya subiri kidogo, subiri kidogo.
Ambayo Biblos ndani ya Biblia hakuna jina Biblia.
Subiri kidogo. Inakuja kwa jina ingine inaitwa Biblos, which means,
Biblos, which means inamaanisha collection of books.
subiri kidogo hiyo which means the name Biblos, is it found in the Bible?
Inside?
Yeah.
No, it is not.
No. Kwa hiyo the name Bible and the name Biblos is not found in the Bible, si ndio?
That is it.
Kwa hiyo point ya Deng kwamba the Bible inafaa itwe scripture ni kweli ni uongo?
Nimesoma Second Timothy. Ulisikia nilisoma? Unajua nilisoma haya, unajua nataka tusirudie tena nyuma, rudi nyuma.
Nataka hivi, I want you, angalia, yeye ameweka hapa hoja kwamba the Bible hata wewe mwenyewe unakubali, bi maana kwamba you are in agreement that the name Bible is not found in the Bible. Muko in agreement.
Hapo tuko agreement, hapo tumemaliza.
Sawa? Sikatai. Sasa swali inakuwa hivi kwamba the name that is found in the Bible is the scripture. Sasa do you agree with that this should be called the Holy Scriptures and not the Holy Bible? Uko sawa hapo?
Mimi nimesema hivi, ndani ya Biblia since hakuna Holy Scripture ni sawa, si ni scripture.
Bas, Waislamu takbir.
Na nikasoma.
Subiri, hapo hapo ushajibu. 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 Na leo afadhali kama Yusufu angekuwa hapa. Kwa Yusufu kila siku anakaa king'ana Biblia, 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 Biblia. Neno haiko ndani, iliyopo ni scriptures. Kwa hiyo inafaa kuitwa the Holy Scriptures and not the Holy Bible.
Not the whole Bible, eh?
Na ni mara ya kwanza namuona Vincent amekubali kisomi. Maana saa zingine msomi ukiona kitu iko wazi unakubali, si aibu.
Ah,
Maana hata mimi saa nyingine nikiona kitu ni ukweli huwa na ama.